Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, Shetani. Kwenye hapa hapa anakaa. Kwenye mengi kuna mengi. Leo Simba alikuwa anacheza lakini umeonekana leo uwanjani. Kitu gani ambacho kimekuvutia kuja kutazama mchezo huu wa Simba na Kagera?
Ni uzalendo kwanza, afu ni pili ujue kwanza mipira ikoje. Ukishaelewa mipira kwamba ziko ndani ya Tanzania ndio unakuja hapa. Kabla sijaongea hivyo, nataka nitoe salamu kwamba nimepigwa na wanayanga wenzangu juzi. Nimeambiwa kwamba mimi ni shushushu wa Mo, natumwa kuja kuipeleleza Yanga. Wamenipiga, wamechukua simu yangu ya touch wakanipiga nayo, wamenichukulia kila kitu wanayanga wenzangu. Na hapa ushahidi, nimechanwa mpaka na kiwembe hapa. Kuna klipu niliongea, jameni, Mo kama anapambana kimataifa, tumuache, dunia nzima zote zimejulikana kwa ajili ya mchezo. Ndio akawa ananitafuta kwa chini chini. Nimepigwa kweli, nimepigwa kweli. Chambwa koko. Ila wanayanga Simba. Mimi sio Simba. Mimi ni Yanga tena napenda kuja kuongelea mchezo. Huu mchezo wa leo Simba tunamzidi pointi 8 mpaka sasa hivi. Sio kama umenisoma. Ila sisi kama Yanga kuteleza ni kitu kidogo. Hata Musa mwenyewe aliambiwa arushe fimbo juu, yeye akaweka chini. Mungu alimwambia arusha juu Firauni aone, yeye akarusha chini. Yona mwenyewe alikimbia Injili, Mungu alimwambia usikimbie. Kwa hiyo kuteleza kwa Yanga suru 3 ni kawaida, tukijumulisha zile 4 nani zinakuwa 5. Kwa kifupi nataka nimwambie Simba mtani, wewe kama wewe ujue kwamba mwaka huu ubingwa unaenda Jangwani, JCM anachukua kikombe cha FA cha chochote kile. Ila Simba nawaambieni hivi, mjipange, kikosi chenu hakijakaa sawa. Sio kama nisoma, beki mnaanza kufeli, katikati mnafeli, Sakho anaanza kufeli. Kamsajili Adebayo, weka ukuta mnavyojua, ila Yanga sisi tunatoboa. Ila mimi nataka niseme kama kuna kitu kinafanyika kwa Mayele, mimi naona ni uchawi. Mayele sio kupaisha goli. Wallahi na hapa Mayele ni mtu wa kuweka. Hapa kuna kitu. Nataka niseme kingine. Namuombeeni Mayele, kama kuna kitu kinafanyika chochote, naomba nakemea upepo, nakemea kwa damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye miguu ya Mayele, natakasa kwa damu ya Yesu kabisa.
Kumbe hapa tufungue kanisa.
Yani kabisa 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 nafyeka. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natuma kama Mayele karogwa. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amina.
Kipaji kimeisha. Kipaji cha Mayele kimeisha.
Shetani, watu wanasema Yanga kama mna pressure kubwa kuliko Simba. Yaani sehemu gani ambapo mnakwama? Mpo kileleni kwa alama 8 na magoli ya kutosha. Wapi ambapo mnaogopa kwa Simba?
Rivers, yani tukiwaza kwamba mwaka ulioisha tulikuwa tunazidi point 10 hizi. Kwa hiyo tunaona yaliyotokea Rivers ya nyuma yanaweza kajitokeza. Kwa hiyo anaojua mbele nani? Ni Mungu. Kwa hiyo zile Rivers kwamba sisi tunaanzaga, hao watani wanakuja kufanyeje?
Kumaliza.
Kumalizia. Hilo ndio linatupa pressure. Sijui kama nisoma mimi binafsi hapa nilipo, narudia tena, nishaharibika kisaikolojia. Kama vipi nitafuta hata daktari aje anitibue akili zangu. Nawaambieni tena, sio bado.
Bado kidogo. Bado kidogo.
Ila Simba akuchukua ubingwa hawezi. Kuchukua ubingwa hawezi. Point 8 ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. JCM baba, kombe la kwako mwaka huu. Afanyi chochote Simba.
Shetani, baada ya mchezo uliopita, manake mnakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Pressure umedhihirisha mwenyewe kwamba mna pressure kubwa sana. Mnaamini mtakwenda kuwatoa wale walima zabibu?
Yanga hawezi kufunga tena. Na imaanisha sisi zile pressure za nyuma kwamba tulikuwa tunazidiwa point 12. Ndio naimaanisha. Ila nina imani Dodoma Jiji atafungwa goli hili kwa kuwa tuko kwao. Goli nili Mayele nilivyomwombea kwa Kristo, nimetuma damu ya Yesu imeenda kwenye mguu wa Mayele, imetakasa.
Shakuwa tabiri sasa.
Kwa hiyo lazima aweke. Ila sasa nataka niongee kwamba naombeni uongozi wa Yanga ukae na wachezaji waseme kwamba msimtegemee Mayele kufunga, hata Fei afunge, sio mpaka anapiga pasi na Fei anarudisha pasi. Mbona Simba nyinyi mmekaa kikao mmesema jamani kila mtu awe mfungaji, ndio maana yani hakuna cha maana. Tumeona nani alifunga hapa, nani huyu beki, nani
Inonga.
Inonga, Inonga Baka.
Inonga kaweka. Ina maana Simba wamesema hivi kila mtu awe mfungaji.
Kiboko ya Mayele.
Tusipomwangalia huyu Simba, narudia tena, tusipomwangalia Simba Huyu katoka kule ife nani kimataifa, ana hasira zile za wale Orlando wale.
Sema eh.
Tusipomwangalia Simba, ndugu yangu, tutaharibika.
Anachukua ubingwa. Sema anachukua ubingwa.
Na hapa Mayele ni mtu wa kuweka hapa. Kuna kitu nataka niseme kingine, namuombeeni Mayele, kama kuna kitu kinafanyika chochote, naomba nakemea upepo, nakemea kwa damu ya Yesu, natuma damu ya Yesu kwenye miguu ya Mayele, natakasa kwa damu ya Yesu kabisa, yani kabisa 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 nafyeka.
Kumbe hapa tufungue kanisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natuma kama Mayele karogwa. Kwa jina la Baba na la Mwana Mtakatifu, amina.
Kipaji kimeisha. Kipaji cha Mayele kimeisha.
Shetani, watu wanasema Yanga kama mna pressure kubwa kuliko Simba. Yaani sehemu gani ambapo mnakwama? Mpo kileleni kwa alama 8 na magoli ya kutosha. Wapi ambapo mnaogopa kwa Simba?
Rivers, yani tukiwaza kwamba mwaka ulioisha tulikuwa tunazidi point 10 hizi. Kwa hiyo tunaona yaliyotokea Rivers ya nyuma yanaweza kajitokeza. Kwa hiyo anaojua mbele nani? Ni Mungu. Kwa hiyo zile Rivers kwamba sisi tunaanzaga, hao watani wanakuja kufanyeje?
Kumaliza.
Kumalizia. Hilo ndio linatupa pressure. Sijui kama nisoma mimi binafsi hapa nilipo, narudia tena, nishaharibika kisaikolojia. Kama vipi nitafuta hata daktari aje anitibue akili zangu. Nawaambieni tena,
Bado kidogo.
Bado.
sio bado, ila
Bado kidogo.
Bado muda.
Simba akuchukua ubingwa hawezi. Kuchukua ubingwa hawezi. Point 8 ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. JCM baba, kombe la kwako mwaka huu. Afanyi chochote Simba.
Shetani, baada ya mchezo uliopita, maanake mnakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Pressure umedhihirisha mwenyewe kwamba mna pressure kubwa sana. Mnaamini mtakwenda kuwatoa wale walimazabibu?
Makao makuu kule.
Yanga hawezi kufunga tena. Na imaanisha sisi zile pressure za nyuma kwamba tulikuwa tunazidiwa point 12. Ndio naimaanisha. Ila nina imani Dodoma Jiji atafungwa goli hili kwa kuwa tuko kwao. Goli nili Mayele nilivyomwombea kwa Kristu,
Shakuwa tabiri sasa.
Mayele.
nimetuma damu ya Yesu imeenda kwenye mguu wa Mayele, imetakasa. Kwa hiyo lazima aweke. Ila sasa nataka niongee kwamba naombeni uongozi wa Yanga ukae na wachezaji waseme kwamba msimtegemee Mayele kufunga, hata Fei afunge, sio mpaka anapiga pasi na Fei anarudisha pasi. Mbona Simba nyinyi mmekaa kikao mmesema jamani kila mtu awe mfungaji, ndio maana yani hakuna cha maana. Tumeona nani alifunga hapa, nani huyu beki nani
Ndio maana tunashinda.
Inongo.
Inonga kaweka. Ina maana Simba wamesema hivi kila mtu awe mfungaji.
Inonga Baka. Kiboko ya Mayele.
Tusipomwangalia huyu Simba, narudia tena, tusipomwangalia Simba huyu katoka kule ife nani kimataifa, ana hasira zile za wale Orlando wale.
Anachukua ubingwa. Sema basi. Sema eh.
Tusipomwangalia Simba, ndugu yangu, tutaharibika kisaikolojia.
Anachukua ubingwa. Sema anachukua ubingwa. Sema anachukua ubingwa.
Shukrani sana.
Yeah.
Betri imekata eh.
Zimekata zote mbili.
Ah, yani zamani.